Mambo vipi mtazamaji wa Triple Media, na hii hapa ni Fresh Style. Leo pia uko na mimi hapa Angel V kutokea ndani ya Triple Media. Bila kusahau ninadhaminiwa na Hawa Sell and Buy ambao wanakuletea vitu used kama unataka kuuza ama kununua kitu chochote ambacho kiko used, ikiwa ni TV, friji, gari na vitu vingine vingi sana vinavyofanana na hivyo. Unaweza ukacheck nao kwa namba zao ama kwa mitandao yao ya kijamii, alafu mkafanya biashara na mambo yakaenda kama ambavyo mtakuwa mmeyajenga wenyewe. So leo bwana, kwenye Fresh Style ninao wasanii kadha wa kadha ambao nitakuja kuwadadavua ama nitakuja kuzungumza kuhusiana na wao. Na wa kwanza kabisa ni mwanakaka Aslay, all the way kutokea Yamoto Band kabla haijavunjika mpaka sasa hivi amekuwa anafanya kazi zake peke yake, yuko kivyake vyake yani. So tangu Yamoto ivunjike, Aslay amekuwa kidogo kama anataka kuyumba, anaingia kwenye game, anatoka, anaingia hivyo yani. Lakini pia kuna Beka, kuna wakina Mboso, kuna kina Enoch, wamekuwa nao wakifanya vizuri, isipokuwa Enoch kidogo naye amekuwa anashuka tena sana. Sasa sijui tatizo ni nini, huenda wakawa wenzie hawamshiki mkono ama nini, hatuwezi kujua. Japokuwa Mboso amesainiwa Wasafi ndio maana afanya vizuri. Huyu Aslay naye anajisimamia mwenyewe na alikuwa na jina tangu zamani, maybe ndio maana anafanya vizuri. Lakini Enoch amekuwa peke yake na hana nguvu ya kujisimamia kama mwenzie huyu nani, Beka. Beka anajisimamia mwenyewe, hatujui kama yuko na management kwa sababu hajaweka public, lakini kazi zake zinakwenda vizuri sana sana sana. Lakini Enoch amekuwa anayumba kidogo. Anyway, turudi kwa Aslay. Aslay bwana, hivi juzi hapa inaonyesha ni kwamba Diamond amemfollow Aslay. Ni jinsi gani kwamba amemappreciate, amemkubali na nini. Lakini Aslay mpaka wakati huu hapa tunavyozungumza ni kwamba amekaa kimya, hajamfollow back Diamond na hatujui tatizo ni nini. Hatuwezi kujua, maybe ana tatizo naye labda, hatuwezi kujua, au hajaona kama Diamond amemfollow, hatuwezi kujua, kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa bwana, anaweza akakufollow halafu usione ama usijue, na kama hivyo watu wana screenshot wanatuma kwamba Aslay nini nini hivyo, wanamsema sema huko Instagram. Mpaka sasa hivi angekuwa ameshaona na ameshachukua hatua pengine ya kumfollow back. Huenda pia Diamond akawa angekuwa anataka kumsaini labda huko Wasafi na nini, lakini dogo amekaza bwana, amemkazia Diamond, hajafanya vile ambavyo Diamond amefanya, yani haja follow back. So huyo ni Aslay, ameinua mabega kidogo kwa upande huo, ili mradi tu asichukuliwe poa kuona kwamba baba yule kwa sababu ni Diamond umenifollow mpaka eti mimi nikufollow back kwa sababu ni Diamond, ameamua kuvimba hivi, si unajua. So hiyo ndio Fresh Style ya kwanza leo kwenye Triple Media Fresh Style. Another one kwenye Fresh Style leo tunaye Konde Boy. Konde Boy kutokea Konde Gang, maanake sasa hivi hayuko tena Wasafi na hii ilishathibitishwa wiki kadhaa zilizopita. Mameneja walizungumza hili live kabisa kwenye kipindi fulani cha radio fulani, wakazungumza na wakasema kwamba Konde ameandika tayari barua ya kujiondoa pale Wasafi na sasa hivi yuko anataka kutengeneza, ni kwa hizo zilizo chini ya carpet haijazilishwa bado tayari, yani haijawekwa public kusema kwamba tayari hiyo lebo yake inaweza ikawa tayari hiyo ya Konde Gang, hatujajua bado. Lakini Harmonize sasa hivi amekuwa anajitengenezea, yani tuseme anajitengenezea kama wigo fulani hivi, kwa sababu alivyotoka kule Wasafi watu walianza kumponda sana, watu walilaani sana, kwa nini unasaliti chama, kwa nini unasaliti wana, unataka kujiengua ufanye peke yako, unavimba sasa hivi kwa sababu umepata demu wa kizungu ana hela na nini. Kwa hiyo watu wamekuwa wanamrushia madongo sana. Sasa Konde Boy alivyo mjanja akaona isiwe kesi bana, akafungua kamgahawa kake ambako ameposti Instagram. Sasa bado hajakirelease bado mtaani, lakini amefungua kamgahawa ambacho atapita mtaani na kugawa chakula. Kwa mara ya kwanza aliposti Instagram na akaandika kwamba mgahawa wa Konde Gang wa Konde Boy unakuja, lakini watu wakacomment na nini na nini na nini. Akaposti tena akaandika free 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 food bure coming on your street in few days. Maana kuna watu wanajua ni biashara, yani jeshi atauza wali, mtamuua dada yangu pressure, dada yangu Shilole kwa pressure. Hii itakuwa ni bure kabisa kwa wanangu wa mtaani ambao bado mambo yao hayajakaa sawa, hayajakaa kwenye line. Sisi sote ni wa Mungu mmoja, sitokula na kusaza, tutagawana. The United States of Konde Gang, one love. Aka hashtag Konde Boy mgahawa.
Akamaliza hapo. So hapa tunaweza tukaona labda huyu Konde Boy anajitahidi kujikosha kosha kwa mashabiki ili waweze kumkubali, waweze kumpenda tena. Na kweli baadhi ya watu wameanza kuingia line, nikisoma comments, nikiangalia posti za watu kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wakimsifia sana na kusema kwamba Konde amekuwa na roho nzuri, Konde yuko sawa, yuko vizuri, anachokifanya ni poa sana, kwa sababu watu wengi wako mtaani hawana chakula. Lakini cha kujiuliza ni kwamba siku zote alikuwa wapi kufanya haya mpaka leo anaona ametoka na ameanzisha mambo yake mengine, ndo anafanya hii issue ya kugawa chakula mtaani, na mpaka sasa hivi haijaanza bado. So tusubiri tuone kwamba ana purpose gani katika kugawa huku chakula. Na watu wanaowagawia aliowalenga ni hao hao wanaye wa mtaani, yani unajua watoto wake, wauni wake, yani wale wa kitaa. Sasa ngoja tuone nini kitakuja kujiri, tutajua pia ni nini malengo yake ya kugawa chakula mtaani. Hii ndio Fresh Style namba 2 leo kutokea TripleMedia Fresh Style. Bila kusahau niko hapa kwa udhamini mkubwa sana wa Sell and Buy ambao wanakuletea vitu used. Kama unataka kuuza ama kununua, unaweza ukacheck nao kwa nambari zao za simu ambazo utaziona hapo under screen yako, lakini vile vile kwenye mitandao yao ya kijamii unaweza ukapata mawasiliano yao, alafu ukafanya nao biashara na kila kitu kikaenda kama ambavyo mtakuwa mmepanga. So leo bwana, kwenye Fresh Style story yangu nyingine inamhusu mwanadada Tunda. Huyu ni video vixen ama video queen kama wengi ambavyo tumezoea kutamka ama kuelewa. Yeye yuko kwenye game kwa kipindi kirefu kidogo. Hatujui nini wapi hatima ya elimu yake ilipoishiaga, kwa sababu mimi namuona bado ni mtoto mdogo mdogo hivi, lakini amekuwa yuko kwenye social media kwa kitambo kidogo. So Tunda bwana amekuwa ni mtu fulani amepata umaarufu sio kwa sababu ya video vixen wake, lakini ni kwa sababu ya yale matukio yake kushinda mahotelini na nini hivyo, yani ndio kimempa umaarufu, na hasa katika ile department ya kula. Mwanadada anapakia ile mbaya yani, na kila lazima apige picha posti mtandaoni, na hicho ndicho kilichompa umaarufu zaidi. Lakini kingine ni kuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti, na amekuwa hana siri. Yeye huweka public mahusiano yake yote. Alikuwa na mahusiano na Young Dee, akaja kuwa na mahusiano na Caster Dickson, na mahusiano alionayo sasa hivi yuko na Whozu. Whozu kama tunavyomfahamu, yeye ni mwana music, anafanya rap cartoon, inaweza nikaita hivyo, yani ana rap kama comedy fulani, anachanganyia humo ndani, japokuwa pia alianza kwenye comedy, alikuwa anafanya makava, anafanyia comedy, lakini sasa hivi amekuwa anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava na ndiye mtu wa Tunda kwa wakati huu hapa. Wakati wanaanza mahusiano yao watu waliponda sana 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 sana, kwa sababu kabla ya hapo aliwahi kufumaniwa naye, akapigwa, akanyolewa nywele, lakini hakukoma, akarudi tena kwa mara ya pili. Sasa wakati huu hapa Idris Sultani nimewahi kuona komenti yake akimkanya ama kumuonya, akamwambia mdogo wangu umenyolewa nywele nini na nini hivyo, lakini sasa hivi umeamua kurudi tena, watakuja kukuondoa kabisa vitu vingine. So hebu jaribu kukaa mbali na huyo msichana. Lakini bwana yule mwanakaka hasikii wala haoni, amenasa, ameng'ang'ania kwa mrembo Tunda. Lakini kitu cha kujiuliza ni kwamba anaweza vipi kumudu zile gharama za mahoteli na nini, kwa sababu mimi bado naona bado anaendelea kwenda mahoteli kula, mahoteli makubwa makubwa, au mwanadada labda ana issue zake private, sisi hatuwezi kufahamu hilo. Hivi juzi kama si jana ni kwamba mwanadada Tunda ameposti cake Instagram baada ya birthday yake kupita, akaposti tena keki nyingine iliyoandikwa I'm sorry. I'm sorry for what? I'm sorry nani? Ngoja tuone alichokiandika hapa. I hate myself because I are the most honest, sweet and caring man I've never known. If you can, please forgive me. I really need you in my life. I behaved like a child. I am ashamed of my behavior. Please forgive me. Your love is my inspiration. Please don't deprive me of the pressure to be with you. I love you. I'm sorry. Aka tag Whozu. Yani hapo amemwomba sana msamaha kwa kufanya utoto na vitu vingine kama hivyo. Ni kosa gani? Hajalibainisha kwamba ni kitu gani ambacho amekifanya kwa Whozu, lakini mpaka sasa hivi Whozu hajajibu bado hiyo posti yake. So mpaka Tunda ameamua leo kuposti hadharani kuomba msamaha, ni kwamba amefikwa hapa na ameshikiliwa kisawa sawa. Kwenye comment watu wengine wanasema wanaomba namba ya mganga wa Whozu kwa sababu Tunda sio mtu wa hivyo. Tunda hawezi ukamzingua ama akakuzingua alafu na wewe ukamvimbia akakuomba msamaha. Tunda sio mtu wa hivyo. Lakini this time kwa Whozu bwana ameomba msamaha na anasema anamhitaji sana huyu mtu kwenye maisha yake. So tunaona hapa ni jinsi gani mwanakaka Whozu alivyomshika Tunda yani.
Wanasema kamshika pabaya. Ndio maana Tunda anashindwa hata kuchomoka, Tunda anashindwa hata kuhang kama unavyoona hapo, mwenyewe anaposti nini, mpaka keki amemnunulia mchizi Whozu, wakati juzi tu alikuwa anasaga na rumba mtaani, leo kamiliki mtoto mkali mpaka anaombwa msamaha. Congratulations kwako bro. Sijui hatujui unafanya nini uko behind. Lakini wana Tunda na wewe nakupa shout out, maana unaonesha kukua, yani unaonesha kuwa mkubwa kwenye mahusiano, kwa sababu Casto Dickson alipozingua tu piga chini, Na Young Dee naye alipozingua piga chini, afu ajali wala nini. Lakini this time amejua kwamba yeye ni nani, anafanya nini, na kama utoto ataacha hivyo, amemuomba msamaha mtu wake. So ndani ya Fresh Style leo huyo ni Tunda pia tulikuwa naye. Another one kwenye Fresh Style leo pia tunaye mwana kaka Dulla Makabila. Bwana Dulla ni mwimba singeli, wote tunajua, na ameanza kitambo sana, amekuwa na competition kubwa sana na wawenzie, na wamekuwa wakijilinganisha mno. Alafu pia ni mshikaji wake sana Whozu, wamekuwa wakitaniana sana sana sana, hasa wanapokuwa wanakutana kwenye masuala mazima ya kazi. Yaani hata kama unamfanyia interview Dulla Makabila, Whozu yuko karibu, ashindwe kuingilia hiyo interview na anaweza akaongea kitu chochote kinachojisikia kumhusu Dulla. Kwa hiyo wamezoeana na wanataniana kama hivyo. Lakini Dulla Makabila bwana ameshafanya ushubwana. Si wajua tena mambo ya wasanii, ameenda zake huko Iringa, katia mtoto watu mimba, alafu akajikataa. Tangu mimba ina miezi miwili mpaka leo hii Dulla Makabila hakuwahi kuhudumia mtoto. Sasa hivi anakaribia miaka miwili kasoro. Mama mtoto amekuja hadharani na kusema kwamba Dulla ana kiumbe chake huko Iringa. Sasa hatujui alikwenda kufanya show ama kitu gani ndio akampata huyo mtoto, lakini Dulla bwana amekuwa analegalega, alikataa mimba kama hivyo, lakini sasa hivi anaona mtoto amekuwa mkubwa, eti anarudi kumdai. Familia ikamuuliza yule mwanakaka, unaweza kumudu vipi huyu mtoto sasa hivi? Ulimkataa sasa hivi inakuwaje? Lakini jibu la moja kwa moja halijapatikana, ila mwanadada au mtoto wa mama wa yule mtoto alipoulizwa, yeye akasema Dulla Makabila bwana alipe hata milioni 10 tu ndo anaweza kumgomboa yule mtoto. Lakini kitu cha kujiuliza ni kwamba Dulla Makabila mwenyewe ashawahi kulipwa hata milioni 10 kwenye show zake? Hatuwezi kujua bwana. Lakini kitu ambacho kinashangaza zaidi, milioni 10 hii forward. Na yule mtoto wengi wanasema kwamba hafanani na Dulla Makabila, huenda kama amebambikwa pia. Kwa picha nyingine mtoto kidogo anafanana na msanii mwingine wa Bongo Flava, so ukimuona mwenyewe unaweza ukajua hapo kwamba nani anaweza kufanana na ile sura, lakini sio Dulla Makabila wala sio mama yake. Yaani hafanani na baba wala mama yule mtoto. So tunaweza tukajaribu kuangalia ni nani ambaye anaweza kuwa baba yule mtoto, lakini Dulla mwenyewe sasa hivi amekubali na amepewa hiyo oda ya kupeleka milioni 10 kwa ajili ya yule mtoto. Sasa Dulla hatujui kama atapeleka au vipi, hajajibu chochote, hajazungumza chochote. Subiri tuone, nitakuletea mrejesho hapa hapa ndani ya Fresh Style. Wewe unachotaka kufanya tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila wakati, na habari nyingine pia ambayo itakuwa ina mwendelezo utaweza kuipata kwa urahisi. Bila kusahau ninadhaminiwa na Sell and Buy kutokea hapa hapa. Unaweza ukapata vitu used, unaweza ukapata vitu vilivyotumika ama ukauza pia, kama una mafridge, kama una vitu, yani kitu chochote kile ambacho tayari wewe unaona hiki sasa hivi sihitaji kukitumia ila kiko kwenye hali nzuri, unaweza ukakipeleka kikafanyiwa business na ukaingiza mkwanja. Okay, so kwenye Fresh Style pia leo tunaye mwanakaka Mboso all the way kutokea WCB. Huyu alitoka Yamoto Band, Diamond akamuelewa na akamchukua kumsaini kwenye lebo yake. Lakini hivi karibuni bwana amefanya 40 ya mwanae. Ana mtoto mwingine tena, huyu ni mtoto wa 4 kama si wa 3, hatuna hakika kwa sababu kuna skendo ambazo zina hang hang kuhusiana na mtoto. Inasemekana kwamba alizaa na mdada ambaye sasa hivi tayari ni marehemu anayekwenda kwa jina la Boss Martha. Lakini vile vile mzazi wa Bosi Martha marehemu pia amekanusha vikali sana kusema kwamba mwanae hajawahi kuzaa. Kitu cha kujiuliza pia ni kwamba inakuwaje Mboso ana uhakika 100% kwamba ana mtoto na marehemu, wakati mama na familia nzima kwa ujumla inakataa vikali, inapinga na inasema kwamba Mboso amewadhalilisha. Wakati Mboso at the same time pia anasema kwamba ana mtoto kule na familia inamfahamu. Mama anasema hajawahi kumuona Mboso, anatamani hata akutane naye. Mboso naye anasema ana mtoto wake kule, Familia inamjua, familia zao zinajuana. Sasa hatuelewi hapa kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati, na ndio maana nikasema hatufahamu vizuri kwamba na watoto watatu ama wanne, maana yule mwanadada marehemu pia alikuwa anataka kuanzisha labda foundation ya watoto yatima, na tayari alikuwa anamiliki watoto yatima watatu kwa mujibu wa mama yake. Amefariki, amewaacha wale watoto yatima wakiendelea kutunzwa sasa kivingine. Sasa hatuelewi kwamba huyu mtoto anayemzungumzia Mboso huenda akawa labda ni yatima, maybe, hatuwezi kujua, au labda kweli ana mtoto Boss Martha alificha, pia hatuwezi kujua. Ila kwenye interview kila mmoja anaongea kwa machungu na hisia sana kwamba huyu anadai kwamba kweli nina mtoto, mama anakataa, madada wamekataa na wamepinga vikali na wamesema kwamba kweli ana mtoto aende akaoneshe au akaseme tu huyo mtoto ni wa jinsia gani, basi angalau ajulikane au hata jina lake amtaje. Lakini Mboso hajafanya hivyo na sasa hivi amekaa kimya. Lakini kingine cha kushangaza zaidi ni kwamba Beka aliweka comment kwenye posti ya Mboso ambapo Mboso alikuwa ameandika kwa machungu sana kwamba anamlilia Boss Martha. Ni kweli watu wawili hao walikuwa na ukaribu mkubwa sana hata iliyopelekea kuwa wapenzi wao, lakini baadaye wakazinguana kutokana na familia kuinteract mapenzi yao, na Mboso akaamua kuona mwanamke mwingine ambaye tayari ndo huyo ameshazaa naye na mtoto wao sasa hivi tayari ameshatimiza 40, na Boss Martha ndo hivyo amekwenda zake. Umeona eh? Lakini yule baby mama naye hakuwa na kinyongo, hakuwa na chuki, akamposti Mboso na kumpa pole. Mboso mpaka sasa hivi amekaa kimya, lakini Beka kwenye hiyo posti ya Mboso akacomment na kuandika kwamba pole sana, tunajua machungu yako na hilo jembe letu tunalifahamu na tutalitunza. Kwa hiyo Beka naye hapa anadhihirisha wazi kwamba kweli anajua na yeye kwamba kuna mtoto. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati mpaka wanasema kwamba hakuna mtoto? Yaani madada wamekataa kata kata, tena wamekuwa wakali haswa, hawataki kusikia habari za mdogo wao marehemu kuwa ana mtoto. Wao wanasema hawajawahi kumuona hata na mimba. Hey, kama ulikuwa umjui huyu mwanadada, yeye ni comedian, alikuwa ni comedian, ya alikuwa anafanya stand up comedy, lakini pia alikuwa anafanya biashara zake za kuuza miogo pale Sinza. Alikuwa sometimes anakaa mwenyewe anauza miogo kabisa uswahilini, na alikuwa aoni noma wala nini, yani anakualikeni Instagram muende, mkifika pale mnamkuta kwenye kabati lake la miogo nyuma ya Wanyama Hotel. Sasa sijajua kama ile biashara inaendelea mpaka saizi ama la, hatujajua. Yote kwa yote, rest in peace mwanadada Boss Martha, upumzike kwa amani na wakuache uendelee kupumzika. So hiyo ndo story yetu ya mwisho leo ndani ya Fresh Style. Star of the day leo tunaye mwanadada Hamisa Mobetto. Napenda kumzungumzia leo kwa uzuri na upana na ukubwa sana huyu mwanadada. Ni ana umri mdogo lakini amefanya mambo makubwa sana. Hamisa Mobetto bwana, unaweza ukamjua kama video vixen, lakini vile vile anafanya vitu vingi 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 sana, na ndio maana leo ninamzungumzia hapa. Hamisa Mobetto ameshafanya filamu, Hamisa ameshafanya video nyingi sana ikiwepo ya Diamond. Hamisa pia ameshafanya nyimbo, unaweza kuamini hiyo. Hamisa ameimba bwana, japokuwa watu wanasema kwamba kiwango chake, wale wataalamu wa music wanasema hajakidhi vigezo, yani huwa nyimbo zake sio nzuri sana kuteka mashabiki, lakini mwenyewe hakati tamaa, amefanya ngoma ya kwanza kairelease, akafanya ngoma ya pili kaiachia. Yani ni jinsi gani anajiamini na anajitahidi kutafuta njia ili aweze kutoboa. Lakini vile vile bwana Hamisa amekuwa na historia kubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwanza ni baby mama wa Diamond, pia ni baby mama wa Majizo mmiliki wa EFM, lakini pia Diamond kama unavyojua na yeye pia ni CEO pale Wasafi. So yeye amekuwa akitafuta maendeleo kwenye njia mbalimbali, yani umeona eh? Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kutafuta mtu ambaye anaweza akakidhi mahitaji ya mtoto wake ambaye anaweza kazaa naye. Yani wewe utake usitake, ukiwa na hela akikutegea kinasa, yeye kwake maisha burudani. Kama hivyo Diamond amempangia Majizo anahudumia mtoto, kwa hiyo maisha yake hayana ile shida sana. Amefungua ofisi yake mwenyewe, anashona nguo, anauza vitambaa, anafanya hivyo filamu, anafanya music, anafanya video vixen. Kwa hiyo ni mtu wa kujichanganya na kufanya vitu vingi sana. So huyu ni mwanamke wa shoka, naweza nikasema hivyo, ni malkia wa nguvu pia naweza nikasema hivyo, kwa sababu ameonyesha maendeleo na ameonyesha ana kiu ya kufanya vitu vingi vikubwa hapa nchini Tanzania, na tutegemee makubwa zaidi. Huenda akaandaa ma festival yake, huenda akaandaa pia akafanya pia na mamovie yake, kwa sababu kwa mwendo na moto anaokwenda nao mimi ninauona ni kwamba ana vision kubwa na maono ya mbali sana. So shout out kwake Hamisa Mobetto popote pale atakapokuwa wakati wapa, popote pale atakapoitizama video hii, nampa shout out sana na tuendelee kumwombea na kumsupport pia. We kama una nguo unataka kushona nini, ukienda kwake ukashona tayari utakuwa umemsupport huyu mwanamke ambaye anataka kwenda mbali, anataka kwenda juu zaidi. So that is the star of the day of today. Huyo ndo star wetu Hamisa Mobetto. Bila kusahau ninadhaminiwa na Sell and Buy. Unaweza ukawacheki kupitia namba yao ambayo inadondoka hapo chini. Unaweza ukawacheki kwenye mitandao yao ya kijamii pia, ukafanya nao business kwa vitu used. Unaweza ukauza ama kununua. So wewe una kamera yako used, una vitu vyako used, vyovyote vile vya electronics, vitu gani gani mwenyewe unavyoona chochote kiko kwenye hali nzuri unataka kukiuza, wewe waone tu, ama unataka kununua pia, wewe waone tu, watakupatia hitaji la mikono yako. Till next time.